Uwanjani akitesa kweli madifenda wale wa timu ya Serbia. Sasa nataka tuangalie msema kweli, jedwali liko vipi katika kundi G? Manake Brazil alishinda mechi zake zote za kwanza, na katika kundi lile Uswizi wako katika nafasi ya pili. Tuangalie jinsi mambo yalivyo huku Cameroon nao wakishikilia nafasi ya tatu baada ya kupata sare katika mechi ya jana. Cameroon alipoteza katika mechi ya kwanza dhidi ya Uswizi ndipo amejipata mahali pabaya. Brazil mechi zake zote mbili dhidi ya Serbia na dhidi ya Uswizi alipata ushindi, kwa hivyo yashafuzu katika round of 16. Lakini Switzerland na Cameroon bado kila mmoja wao ana nafasi, watapigania nafasi hii, hata Serbia pia. Lakini ukimwangalia Serbia katika mechi inayokuja, yeye hata ana mechi ngumu zaidi na Cameroon anahitaji kufunga katika mechi inayokuja itakuwa anacheza dhidi ya Brazil, kwake ni kibarua kigumu sana. Hebu tuangalie katika hili kundi la G mechi zinazokuja. Brazil atakuwa tena anamaliza udhia katika mechi yao ya tatu. Wao ingawaje wameshafuzu, lakini Brazil unajua hana dogo katika mashindano ya kombe la dunia, atataka aingie na pointi zote 9. Kwa hivyo Cameroon wanapokwenda kina Abubakar lazima wajifunge kibwebwe kweli kweli ili kuwafunga Brazil wanao walio na kikosi kizuri. Wachezaji wale wa nje wanasema wana depth nzuri sana, wakitoka kina Rodrigo wako na upande huu wao tunamuona pia Rafinha akitoka, kuna Anthony kutoka Manchester United, Vinicius Junior, alafu Uswizi nao wanakwenda kucheza dhidi ya Serbia. Katika mechi hii ya Uswizi lazima nao washinde ili wafuzu katika raundi ile ya muondoano. Hili ni kundi G. Sasa twende tukaangalie katika kundi lingine. Hapo jana timu ya Korea Kusini ililambishwa sakafu.